Bwana Yesu asifiwe sana. Karibuni watoto wa Mungu kwenye kipindi chetu cha neno la Mungu leo, ikiwa ni siku ambayo Bwana amefanya, ni siku ambayo tunafurahia wema wa Bwana. Wewe ambaye uko pale Facebook Live, napenda kuchukua nafasi hii ya kuweza kukukaribisha kwenye kipindi cha neno la Mungu. Biblia inasema kwamba neno la Mungu haliwezi likamrudia yeye Mungu bure. Kuna sababu na kuna nguvu ndani ya neno la Mungu, wewe ambaye unalisikia na kulipokea sawasawa na mapenzi ya Mungu. Basi napenda kumshukuru Mungu kwa sababu yako wewe ambaye uko pale Facebook Live, na pia napenda kumshukuru Mungu ambaye ameweza kutupatia nguvu na uwezo wa kuweza kulihubiri jina lake. Kumbuka kwamba kuna wengi ambao tulizaliwa nao tumbo moja, leo hawapo, wengine wako makaburini, wengine wako magerezani, wengine wameonewa bila hata sababu, lakini kwa sababu ya wema na upendo wa Yesu, mimi na wewe tupo vile tulivyo. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu. Chukua dakika moja mbili, mwambie Bwana asante kwa sababu ya wema wake. Jina langu naitwa Mchungaji Emmanuel Tambwe. Napenda kukukaribisha kwenye vipindi vyetu vya neno la Mungu, vipindi ambavyo kila Jumamosi vinakuwaga hewani saa 6 mchana kwa masaa ya hapa Marekani, na kule East Africa ni saa 1 jioni. Na leo tutaweza kujifunza somo linasema nguvu ya maombi katika kushinda dhambi, ili kulijua kusudi la Mungu ama kujua sababu ya wewe kuzaliwa. Tunaongelea somo linasema nguvu ya maombi katika kujua ama katika kushinda dhambi ili ujue sababu ya wewe kuzaliwa. Na kabla tujaendelea kabisa, acha tuombe, tuanze kipindi chetu. Tuombe. Baba, kwa jina la Yesu tunasema asante, kwa maana ni wewe Mungu ambaye upo na ulikuwepo na utakuwepo milele yote. Baba, ninakushukuru kwa sababu ya wakati huu, kipindi hichi. Tunapokwenda kuanza kipindi hichi, Bwana Roho Mtakatifu, tunahitaji Bwana wema wako ukapate kuwa nasi kwa utukufu wa jina lako. Gusa ulimi wangu na uweke maneno yako katika kinywa hichi, maana sio mimi bali ni wewe. Ninamwombea anayesikia na atakayesikia baadaye, Bwana, neno hili likaache mbegu la uzima kwa jina la Yesu Kristo. Ninajua kuna watu wako pale, wengine wameshushika moyo, lakini kupitia neno hili Bwana linakwenda kuweka uhai ndani ya mioyo yao kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu Bwana, tawala mazingira haya, tawala madhabahu hii kwa utukufu wa jina lako. Ninaomba na kuamini katika jina la Yesu, amen. Kama nilivyosema, leo tunaongelea somo linasema nguvu ya maombi katika kushinda dhambi ili ujue sababu ya wewe kuzaliwa. Haleluya. Na labda katika utangulizi kabisa, nataka niseme kwamba kila mwanadamu aliye hapa chini ya jua hakuzaliwa kwa sababu wazaliwe. Haukuzaliwa kwa sababu uzaliwe. Kuna sababu iliyomfanya Mungu asababishe wewe na mimi kuzaliwa. Ama kwa tafsiri nyingine ni kwamba kuna sababu iliyokufanya wewe na iliyonifanya mimi kuwepo duniani. Bwana asifiwe sana. Sasa kwa sababu kuna sababu ambayo ilisababisha mimi na wewe tuzaliwe, kuna umuhimu mkubwa sana wa wanadamu ama wewe na mimi kujua kwa nini nilizaliwa. Sasa somo linasema nguvu ya maombi katika kushinda dhambi ili mwanadamu awe kwenye mkao wa kutaka kujua kwa nini alizaliwa. Bwana asifiwe sana. Nataka nirudie kidogo maneno ambayo nilisema kwenye vipindi vilivyopita. Alafu baadaye tutakwenda chini, tutaangalia swala la maombi na swala la dhambi na suala la mtu kujua ama kutaka kujua sababu ya yeye kuzaliwa. Kwa hiyo nitarudia kidogo maneno niliyoongea vipindi vilivyopita. Nataka niseme hivi. Sababu ya wewe kuzaliwa ndio imebeba baraka zako. Ama sababu ya wewe kuzaliwa ndio imebeba huduma yako. Kwa sababu kuna watu wengi sana wanamtumikia Mungu lakini hawatumikii sababu ya wao kuzaliwa. Okay, labda unaweza usinielewe, acha niongee hivi. Kuna watu wengi sana wanamtumikia Mungu lakini hawatumikii kusudi la Mungu. Kwa hiyo sababu ya wewe kuzaliwa ndio imebeba baraka zako. Na shetani anajua hili. Shetani anajua hili kabisa kwamba baraka za watu na nguvu ya mwanadamu kuwa connected na Mungu imebebwa na sababu iliyomfanya huyo mtu azaliwe. Kwa sababu gani? Kwa sababu sababu iliyokufanya uzaliwe haikuletwa na shetani. Kilichokufanya uzaliwe ni Mungu alikisababisha. Ama sababu ya wewe na mimi sisi kuzaliwa ni Mungu alitengeneza. Kwa sababu hiyo shetani anajua kabisa mwanadamu anapozaliwa kuna sababu na mpango na kusudi la yeye kuzaliwa. Na shetani hana shida na wewe kuzaliwa. Shetani ana shida na wewe kutembelea kusudi la wewe kuzaliwa. Na kwa sababu watu wengi hawajui sababu za wao kuzaliwa, ndio maana unaona wanadamu wengi wanafikiria ni haki yao kuishi na ni haki yao ya kuzaliwa. Kwa hiyo shetani hana shida na wewe kuzaliwa. Shida aliyo nayo ni usitembelee sababu iliyokufanya uzaliwe. Na kwa sababu watu wengi wamekaa kwenye mkao wa kutokujua sababu iliyofanya wazaliwe, ndio maana watu wengi sana wanafikiria kuishi ama kuwa na uhai ni haki yao. Bwana asifiwe sana. Sasa nitakuja kwenye mambo swala la maombi na swala la dhambi. Bwana asifiwe sana. Na kwa sababu watu wengi hawajui sababu iliyowafanya wazaliwe, ni ngumu sana kupata baraka nje ya sababu. Ni ngumu sana kupata baraka nje ya sababu. Baraka za mwanadamu zinapatikana ndani ya sababu iliyomfanya azaliwe. Kwa sababu hiyo, kitu ambacho shetani anafanya, shetani anafanya kazi chini juu kuhakikisha mimi na wewe tusiishi maisha ama tusiishi kwenye mfumo ama system ambayo Mungu alikuja mipango. Unaweza kusema Emmanuel Tambwe unaongea nini? Yesu, Mariamu alipopata mimba ya Yesu, mimba ya Yesu hakuna mahali Biblia inasema kwamba Mariamu alipata shida kwenye ujauzito wake. Biblia inasema wazi kabisa, tangazo lilitokea kwa Kaisari, kila mtu andikwa majina kwa mji wake, na Mariamu na Yusufu wakaenda mpaka Yerusalemu, na baadaye mtoto akazaliwa. Lakini shida ilitokea Yesu alipozaliwa. Ghafla wale mamajusi walipoona ile nyota ya mashariki, kitu cha kwanza walichofanya walikwenda kukutana na Herode. Na Herode akawaambia, nendeni kisha muona mtoto mje kuniambia na mimi nikamuone. Lakini sababu kubwa ya Herode ilikuwa ni amwangamize Yesu. Kwa hiyo unaona Herode, shetani alijua kabisa kwamba Yesu ametoka mbinguni akiwa kwenye mkao wa kujua sababu iliyomleta duniani. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho shetani alitaka kufanya ni kuhakikisha kusudi la Yesu la kuja kumwokoa mwanadamu lisifanikiwe. Oh, glory to Jesus. Glory to Jesus.
Ninakaa kidogo kwenye sababu alafu nitakuja kwenye dhambi. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana kuna hatari sana ya kukaa kwenye mkao wa mtu kujua kwa nini ulizaliwa. Kwa sababu hakuna mtu ambaye amezaliwa kuja kuwa hewa. Mungu hakutusababisha tuwe duniani tuje kuwa hewa. Okay, tusome kitabu chetu cha kwanza, kile kitabu cha Mathayo, ile sura ya 4 na mstari wa 8. Kitabu cha Mathayo sura ya 4 na mstari wa Biblia inasema hivi. Mathayo, Matthew 4 verse 8. Biblia inasema hivi. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka katika mlima mrefu mno, akamwonyesha milki zote za ulimwengu na fahari yake, akamwambia, haya yote nitakupa ukiinama na kunisujudu. Yesu akamwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, mwabudu Bwana Mungu wako na umtumikie yeye peke yake. Kisha Ibilisi akamwacha, na tazama, wakaja malaika wakamtumikia. Oh, glory to Jesus. Bwana asifiwe sana. Sasa Biblia inasema hivi, Yesu alipozaliwa alijua kabisa sababu iliyomfanya azaliwe. Sababu iliyomfanya Yesu azaliwe ilikuwa ni kuja kumwokoa mwanadamu kwenye utumwa ambao ulisababishwa na shetani. Sasa sikiliza, wakati Yesu alipozaliwa na akawa mtu mzima, kitu cha kwanza alichofanya kabla hajachagua hata wanafunzi wake, kitu cha kwanza kikubwa alichofanya, alikwenda kuomba. Biblia inasema kwamba akaongozwa na Roho kwa muda wa siku 40 usiku na mchana bila kula. Sasa nataka ni connect nguvu ya maombi vile inavyofanya kazi ili kusaidie kuyafanya mapenzi ya Mungu ya wewe kuwa duniani. Kuna watu leo wanajua kabisa sababu ya wao kuzaliwa, lakini hawazitumikii hizo sababu. Kwa sababu gani? Kwa sababu sio kila mtu ambaye hajui sababu. Kuna wengine ambao hawajui kwa nini walizaliwa, na kuna wale ambao wanajua kabisa sababu za wao kuzaliwa. Lakini kama mtu anajua sababu ya yeye kuzaliwa, swali, kwa nini watu wengi wamekaa kwenye mkao wa kutokutumikia sababu ya wao kuzaliwa ama kusudi la Mungu la wao kuwa duniani? Sasa Biblia inasema hivi, Yesu alipozaliwa alizaliwa sababu moja, kuja kumwokoa mwanadamu. Kabla Yesu hajaingia kwenye kazi, kumbuka Yesu ameanza kazi akiwa na miaka 30. Biblia inasema kwamba aliongozwa na Roho akaenda jangwani, akafunga siku 40 usiku na mchana. Sikiliza, Yesu alipokwenda kufunga, hakwenda kufunga kumuuliza Mungu kwa nini alizaliwa, kwa sababu alijua sababu ya yeye kuzaliwa. Kilichomfanya Yesu aende kule ni nini? Sasa Biblia inasema hivi, alipokuwa anaomba akatembelewa na shetani, akamwambia hivi, kama wewe ni mwana wa Mungu, nisujudie, uniinamie, nitakupa haya yote. Lakini kumbuka, wakati shetani alipokuwa anaongea na Yesu, Yesu alikuwa kwenye mkao wa maombi. Yesu alikuwa kwenye mkao wa maombi. Oh, haleluya. Akamwambia Yesu, kama wewe ni mwana wa Mungu, geuza mawe hawa yawe mikate. Akamwambia, ukiniinamia, ukinisujudia, hivi vyote nitakupa. Sasa kumbuka, wakati shetani alipokuwa anamwambia Yesu hayo maneno, Yesu alikuwa kwenye mkao wa maombi. Kwa hiyo unaona kabisa kilichomsaidia Yesu wakati shetani alipomtembelea, kwanza, kitu cha kwanza, alikuwa kwenye mkao wa maombi. Na sababu iliyomfanya shetani amtembelee Yesu, shetani alikuwa na kazi moja, alitaka Yesu asifanye kile kilichomfanya azaliwe.
Na namshukuru Yesu sana kwa sababu wakati ametembelewa na shetani alikuwa kwenye mkao wa maombi. Sasa Biblia inasema hivi, baada ya shetani kwenda, malaika wakaja wakamhudumia Yesu. Sasa somo linasema nguvu ya maombi katika kushinda dhambi, ili ujue na kulitumikia sababu ya wewe kuzaliwa. Oh, glory to Jesus, glory to Jesus. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo unaona kabisa mkao wa Yesu kufunga siku 40 ulimsaidia sana kupambana na shetani. Kwa hiyo unaona maombi ni sehemu moja kubwa inayofanya mtu awe karibu na Mungu. Oh, haleluya. Ukisoma kile kitabu cha Mathayo hiyo hiyo 26:39, Biblia inasema hivi, Yesu alichukua baadhi ya wanafunzi akaenda nao mlimani kuomba. Walipofika kule, sikiliza maombi ya Yesu. Alisema hivi, Baba, ikiwezekana kikombe hichi kiniepuke. Okay, sasa sikiliza. Sababu ya shetani kumtembelea Yesu wakati Yesu amefunga ilikuwa ni Yesu asifanye kile kilichomfanya azaliwe. Na kwa sababu Yesu alikuwa kwenye mkao wa maombi, mkao wa maombi ulimsaidia Yesu kuwa makini. Bwana asifiwe sana. Kuwa makini na kutunza kilichomfanya azaliwe. Sasa Yesu alipokuwa anamtumikia Mungu, kuna wakati alichukua wanafunzi Yohana, Zebedayo wakaenda kuomba. Biblia inasema kwamba akajitenga nao. Sikiliza maombi, anasema hivi, Baba, ikiwezekana kikombe kiniepuke, lakini sio kama nitakavyo, bali mapenzi yako yatimie. Unajua maana yake ni kwamba Mungu, kile kilichonifanya nizaliwe, naomba nisikitembelee tena. Kwa hiyo kumaanisha Yesu alipeleka request kwa Mungu kwamba kile kilichonifanya nizaliwe, naomba kama kunawezekana ukitoe. Lakini sikiliza, wakati Yesu alipokuwa anapeleka request kwa Mungu, alikuwa kwenye mkao wa maombi. Mungu akamjibu. Biblia inasema kwamba jasho kama matonya ya damu yakadondoka. Majibu ya kwamba ni lazima utembelee kilichokufanya uzaliwe. Lakini kilichomsaidia Yesu pia wakati anamwambia Mungu, alikuwa kwenye mkao wa maombi. Ni request ambayo ilitumwa kimaombi. Kwa nataka nikwambie kwamba maombi ni kitu cha hatari sana. Yesu ninaomwongelea ni Yesu ambaye alikuwepo kabla ya misingi ya ulimwengu haijakuwepo. Mimi na wewe tulikuwa hatupo kabla ya misingi ya ulimwengu. Yesu alikuwepo na atakuwepo na yupo milele yote. Kwa sababu hiyo utaona nguvu ya maombi ama maombi vile ambavyo yanamsaidia mtu kuishi ama kujua ama na kutumikia kilichomfanya azaliwe. Bwana asifiwe sana. Jambo lingine nataka niongee. Shetani anatumia mwili kuhakikisha watu hawafanyi ama hawatendi ama hawajui kilichofanya wazaliwe. Wakati nikwambie kitu kimoja, mwanadamu alipoumbwa na Mungu, mwanadamu aliumbwa kwenye mfumo na muundo na mkao wa kuishi milele. Shetani alifanikiwa kuja anakaingia katikati ya mwanadamu na Mungu. Na shetani alipoingia katikati ya mwanadamu na Mungu, shetani akafanikiwa kwa asilimia fulani kumuondoa mwanadamu kwenye ahadi za Mungu. Na kitu mojawapo ambacho shetani alifanikiwa, shetani aliondoa ile ahadi ama ule mkao wa mwanadamu kuishi milele katika mwili. Na unaona baada ya Adamu na mke wake kwenda kinyume na neno la Mungu, kitu ambacho kilitendeka pale ni kwamba mwanadamu mfumo wa maisha ya mwanadamu ulibadilika. Mwanadamu akajikuta anaishi milele lakini kiroho, na anatakiwa afe katika Bwana. Uhalali wa mwanadamu kuishi milele katika mwili ulipotea kwa sababu ya dhambi.
Narudia tena, uhalali wa mwanadamu kuishi milele kimwili ulipotewa ama uliondolewa na dhambi, na shetani akafanikiwa kuingia katikati ya mwanadamu na Mungu. Kwa hiyo unaona kabisa wakati Mungu anamuumba mwanadamu, kuna thamani fulani ambayo mwanadamu alikuwa nayo kwa Mungu, lakini kwa sababu ya dhambi iliingia kati ya Mungu na mwanadamu. Dhambi ikafanikiwa kwa asilimia kubwa kupitia shetani kuondoa mifumo na picha fulani ambayo Mungu alikuwa nayo juu ya mwanadamu, na ile picha ikabadilika. Ndio maana leo watu wanakufa. Mwanadamu anaishi milele lakini kwa mkao wa kiroho, na anaishi milele akiwa amekufa ndani ya Bwana. Lakini tangu Mungu alipomuumba mwanadamu, mwanadamu hakuumbiwa kuishi kwenye huo mfumo. Mwanadamu aliumbiwa kuishi kwenye mfumo wa milele katika mwili, kumaanisha kwamba kabla ya shetani hajamtembelea mwanadamu hakukuwa na dhambi. Kwa hiyo unaona asili ya dhambi ni ya shetani. Sasa Mungu alipomuumba mwanadamu, Mungu akamwambia mwanadamu kwamba ukifanya hili utakula, utakufa. Ukifanya hili hautakufa. Mwanadamu akapewa uhuru wa kuchagua. Na Biblia inasema kwamba kwa sababu ulikuwa ni mti wa kutamanika, mti wa mema na mabaya, mwanamke akala na akapatia mume wake. Mfumo wa maisha ya mwanadamu ukabadilika. Nataka niseme hivi, shetani anatumia dhambi. Shetani anatumia dhambi. Anatumia dhambi kuhakikisha watu wanaishi nje ya kusudi la Mungu. Narudia tena, shetani anatumia dhambi kuhakikisha watu wanaishi nje ya kile kilichofanya wazaliwe. Kwa sababu kuna watu wa aina mbili. Kuna watu leo wanaishi hawajui walizaliwa kwa nini, na kuna wengine leo wanaishi ni watumishi wa Bwana, wanajua kwa nini walizaliwa. Kuna watumishi leo wa Mungu wapo na wanajua kabisa mahali ambapo Mungu amewaitia, lakini kwa sababu ya kazi ya shetani na nguvu ya dhambi, ndio maana leo watu wengi ambao wanajua kabisa mahali wameitiwa na wanajua sababu za wao kuzaliwa, hawamtumikii Mungu kwa sababu gani? Dhambi. Shetani anatumia dhambi kuua watu. Oh, glory to Jesus. Glory to Jesus. Okay, labda nikupatie mfano fulani wa mtumishi wa Mungu Joseph. Watu wengi wanafikiria Joseph alipelekwa Misri ili, ama sababu ya Joseph kwenda Misri ni kwenda kuwa prime minister. Joseph hakuumbwa kwa sababu ya kuja kuwa prime minister. Sababu iliyomfanya Joseph azaliwe ni kuja kutimiza ahadi ya Mungu ambayo alitoa ya kwamba wana wa Israeli watakwenda kwenye nchi ya utumwa kwa miaka 400. Hiyo ndio sababu ilimfanya Joseph azaliwe. Kwa hiyo baraka ambazo alizipata kwa Farao na baraka ambazo alizipata kwa Potifa ilikuwa tu ni kituo ama ilikuwa ni daraja ya kumpeleka kutimiza kusudi la yeye kuzaliwa. Oh, hallelujah. Glory to Jesus. Hallelujah. Kwa hiyo ingekuwa ni rahisi sana Joseph alipokwenda kwa Farao kusahau na kutokujua sababu ya yeye kuzaliwa. Na watu wengi wanafikiria sababu ya Yusufu kuzaliwa ni yaende kuwa waziri mkuu. Waziri mkuu ni kituo tu, ni daraja Mungu alitumia la Joseph kwenda kutekeleza kile kilichomfanya azaliwe. Sasa watu wengi sana wanafikiria wanapobarikiwa, mkao wa baraka unawalemaza watu kujua kwamba kilichokufanya wao wazaliwe ni hizo baraka. Ndio maana kuna hatari sana ya kubarikiwa. Lazima uwe makini sana na mambo ya baraka. Na Mungu anaweza kutumia baraka ama mateso, ni njia zote anatumia kutimiza kusudi lake ama kuhakikisha Unafanya kilicho kufanya uzaliwe. Sasa nataka nimalizie na habari za Joseph, afu nitaendelea. Lakini kilichomfanya Joseph afanikiwe katika kutekeleza sababu ya yeye kuzaliwa ni kwa sababu alikuwa anamcha Mungu, alikuwa mwaminifu. Ndio maana Biblia inasema kwamba Waishmaeli walipomnunua Joseph kwa ndugu zake, Mungu alikuwa pamoja na yeye. Wale Waishmaeli walipomuuza kwa Potifa, Biblia inasema kwamba Mungu alikuwa pamoja na yeye. Lakini kitu kimoja kikubwa kilichomsaidia yule kijana, alikuwa anamcha Mungu, aliokopa dhambi. Okay, Biblia inasema hivi, alipoingia kwa Potifa, Mungu akaibariki nyumba ya Potifa. Sio kwa sababu Potifa alikuwa ni mcha Mungu, ni kwa sababu miguu ya mtu ambaye anamwogopa Mungu, mtu ambaye anaogopa dhambi, ilikanyaga kwenye nyumba ya Potifa. Mungu akaibariki nyumba ya Potifa kwa sababu ya Yusufu. Kumbuka wakati Yusufu anakwenda kwa Potifa, alikuwa anatembelea kusudi la Mungu. Na kusudi la Mungu la Yusufu kwenda kule ilikuwa ni kwenda kutimiza ahadi ambayo Bwana aliwaambia wana wa Israeli kwamba watakwenda kwenye utumwa kwa muda wa miaka 400. Kwa hiyo Joseph alikuwa anatembelea hiyo ahadi. Kwa hiyo kila mahali alipopitia ilikuwa ni daraja ya kumpeleka kwenye kutimiza kusudi la yeye kuzaliwa. Akauzwa na ndugu zake kwa Ishmaeli, kituo hicho cha kwanza, daraja, bridge hiyo. Akatolewa kwa Ishmaeli, akauzwa kwa Potifa, bridge hiyo. Akatoka kwa Potifa akaenda gerezani, ni kituo kingine. Akatoka gerezani akaenda kwa Farao. Alipokwenda kwa Farao, baadaye ndugu zake wakaja Misri. Na walipokuja Misri wakawa wengi. Biblia inasema kwamba yule mfalme akafa, akatokea mfalme mwingine ambaye amfahamu Joseph. Alipotokea yule mfalme ama Farao, mnaweza kupenda utakavyomuita, akawaambia jamani, hawa watu ni taifa kubwa na tuwe makini wasije wakatushinda nguvu. Na baadaye wakaanza kuwatesa. Na ghafla binivu, ahadi ya Mungu aliyoitoa kwa wazazi ama na mababu na wababu wa wana wa Israeli kwamba wana wa Israeli watakwenda katika nchi ya utumwa ikatimia. Lakini kumbuka, sababu ya wana wa Israeli kwenda Misri ilitokana na Joseph kwenda Misri. Oh, haleluya. Sasa sikiliza nikwambie, wakati Yusufu ameuzwa kwa Potifa, Biblia inasema kwamba Potifa akabarikiwa. Kwa nini? Alibarikiwa kwa sababu kuna mtu alikanyaga kwenye ile nyumba, mtu ambaye alikuwa anamcha Mungu, mtu ambaye alikuwa kwenye mission ya kwenda kutekeleza kilichomfanya azaliwe. Kwa sababu Yusufu alikuwa anatekeleza sababu ya yeye kuzaliwa, na kwa sababu Yusufu alikuwa anamcha Mungu, anamwogopa Mungu, nyumba ya Potifa ikabarikiwa. Sikia nikwambie, ukiwa unatembelea kusudi la wewe kuzaliwa na ukakataa maisha ya dhambi, kuna watu watabarikiwa kwa sababu tu wewe unatembelea kusudi la wewe kuzaliwa. Oh, Bwana asifiwe sana. Haleluya. Bwana tusaidie. Mimi Emmanuel Tambwe. Kumaanisha kwamba baraka za Potifa zilisababishwa na Joseph, lakini zile baraka zilikuwa za Joseph, zilikuwa za Potifa. Ndio maana unaona wakati Joseph alikwenda gerezani hakwenda na zile baraka, aliziacha. Lakini kilichomsaidia Joseph ni kwa sababu alikuwa mwaminifu kwa Mungu. Unasema Emmanuel Tambwe, unatoa hiyo injili wapi? Kasome Biblia yako utakuta habari za Joseph na mke wa Potifa. Wakati mke wa Potifa alimpenda, na Joseph akamwambia siwezi kumkosea Mungu wangu. Kwa sababu gani? Alijua kwamba kuna kusudi iliyonifanya mimi kuzaliwa na kuna sababu ya kimungu inayonifanya mimi niwe hapa Misri. Kwa sababu hiyo siwezi nikacheza. Na ndio watumishi ambao tuko nao leo. Kuna watumishi wengi wako makanisani, lakini mchezo mwingi, hawako serious na kile kilichowafanya wazaliwe. Acha nikwambie, ni ngumu sana, narudia tena, ni ngumu sana kubarikiwa nje ya kusudi la Mungu. Unaweza ukabarikiwa kuwa nyongeza tu, lakini kusudi la Mungu ndio limebeba baraka zako. Na unaona maisha ambayo Joseph aliishi baada ya kutoka gerezani akaenda kwa Farao na akaishi maisha mazuri. Haijalishi baadaye watu waliteswa, lakini yeye alibeba kusudi hakuteswa. Maisha yake yote Aliishi maisha ya raha. Kwa sababu gani? Alitembelea kusudi la Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo shetani anatumia dhambi kuwafanya watu wasiishi ndani ya kusudi, kwa sababu dhambi kila wakati inamfanya mtu aishi nje ya kusudi. Oh, glory to Jesus. Mungu tusamehe. Nasema hivi, kila wakati dhambi inawafanya watu wengi waishi nje ya kusudi. Shetani anatumia pia mwili, tamaa za mwili. Kuna watu wameshindwa kubalance vitu vya dunia na vitu vya Mungu. Na kwa sababu watu wengi wameingia kwenye mfumo wa kutaka kufurahisha mwili, ndio maana leo watu hawaishi kwenye mapenzi ya Mungu. Wengine wanafikiria kusoma sana ndio maisha. Wapo wengi wamesoma ni masikini. Ni lazima ujitahidi sana kujua sababu iliyokufanya uishi. Na uweze kujua sababu kama haumchi Mungu. Okay. Sasa nataka nirudie, nataka nisome kitabu cha mwisho, ni connect maombi, ni connect na dhambi, ni connect na sababu ya mwanadamu kuzaliwa. Alafu niishie hapo. Oh, glory to Jesus, glory to Jesus. Ukisoma kile kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili ile sura ya 7, Mambo ya Nyakati wa Pili ile sura ya 7 mstari wa 14, mstari wa 14, Biblia inasema hivi, Mambo ya Nyakati wa Pili mstari wa sura ya 7 na mstari wa 14, Biblia inasema hivi, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekeza na kuomba na kunifuata na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamea dhambi yao na kuiponya nchi yao. Sasa macho yangu yatafumbuka na masikio yangu yatasikia, masikio yangu yatasikiliza maombi yao, maombi ya watu ambao waombao mahali hapa. Sasa Biblia inasema hivi, ukisoma kitabu cha Mambo ya Nyakati ile sura ya 10, sura ya 7 mstari wa 14, Biblia inasema hivi, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu wakijinyenyekeza na kunitafuta uso, sikiliza, na kuziacha njia zao mbaya, mimi Mungu nitawasamea dhambi zao, nitasikiliza nikiwa mbinguni. Oh, haleluya. Kwa sababu hiyo macho yangu yatafunguka, masikio yangu yatafunguliwa. Kwa hiyo unaona kitu kilichowapa watu wao shida ni kwa sababu gani? Walikaa kwenye mkao wa dhambi, na mkao wa dhambi ukawanyima uhalali wa Mungu kusikiliza maombi yao. Mkao wa dhambi ukamfanya Mungu awe kama kipofu kwenye maombi yao. Sasa anasema kwamba ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu, Biblia inajaribu kuonyesha watu walioitwa kwa sababu ya Mungu wakijinyenyekeza, wakinitafuta na kuziacha njia zao mbaya, mimi Mungu nitawasamea dhambi zao, nitasikia kutoka mbinguni. Sasa anasema macho yangu yatafunguka na masikio yangu yatafunguka, kumaanisha kwamba dhambi unampa Mungu uhalali wa kuziba masikio yake juu ya maisha yako. Dhambi unampa Mungu uhalali wa macho yake kupofuka juu ya maisha yako. Acha nikwambie, na Mungu akiziba masikio yake na macho ya Mungu yakipofuka juu ya maisha yako, utasafa, kwa sababu hauwezi kutembelea sababu ya wewe kuzaliwa kama huko na Mungu. Kitakacho kufanya ushinde maisha ya wewe kutembelea kilichokufanya uzaliwe, ni lazima Mungu akusikie, ni lazima macho ya Mungu yakuone. Ndio maana Biblia inasema kwamba Mungu akawa pamoja na Yusufu Wakati Yusufu aliuzwa kwa Ishmaeli. Oh, haleluya, haleluya. Asante Yesu kwa neno la leo. So powerful. Haleluya. Nakushukuru Mungu. Bwana, asante sana kwa neema hii ya ajabu sana. Kwa hiyo unaona kabisa kuna uadui mkubwa kati ya dhambi na kitu ambacho Mungu amekiweka ndani yako. Sasa Biblia inasema hivi, maombi ya wenye dhambi ni kelele mbele za Mungu, lakini maombi ya mwenye haki ni kama manukato. Ukisoma kile kitabu cha Methali, ukisoma kile kitabu cha Methali pale, ile sura nafikiri ya sura ya ngapi ile sura ya 8 mstari wa 17, Biblia inasema hivi, tumalizia. Biblia inasema hivi, Methali 8:17 inasema hivi, na wapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Narudia tena, Methali 8:17, na wapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Kumaanisha kwamba maombi ni silaha moja kubwa sana ya kushinda dhambi. Maombi yatakusaidia kushinda dhambi. Ukishinda dhambi, sababu ya wewe kuzaliwa utaitumikia. Ndio maana unaona mahubiri ya leo hakuna dhambi. Makanisa yamejaa uzinzi, makanisa yamejaa uasherati, wazee wa kanisa ni wazinzi, viongozi wa kanisa ni walevi, wengine wanakunywa pombe, anakuambia nakunywaga glasi moja sinywi, silewi. Kwenye kwaya kumejaa uzinzi, makanisani kumejaa fitina, kumejaa makundi, kumejaa ukabila. Na hivyo vitu vyote vinatufanya tukose kutembelea kusudi la sisi kuzaliwa. Hoja sio tu wewe kujua kusudi, hoja pia ni kutunza hilo kusudi ambalo limekufanya uzaliwe. Na shetani anatumia dhambi. Ndio maana unaona leo wazee wa kanisa hawaombi, washirika wa siku hizi hawaombagi. Ukiitisha maombi ya kufunga ni watu wawili watatu tu. Kwa sababu gani? Shetani anatumia mwili kukamilisha mpango wake juu ya mwanadamu. Na shetani anajua kabisa thamani ya mwanadamu kwa Mungu ni kubwa. Kwa sababu nikwambie, moto wa jehanamu hakuwekewa mwanadamu. Moto wa jehanamu uliwekewa shetani na malaika zake. Moto wa jehanamu uliwekewa shetani na malaika zake. Lakini kwa sababu shetani ana hasira na mwanadamu, ndio maana anafanya chini juu kuhakikisha anapokwenda motoni aende mwenyewe. Kuna watu kadhaa ameenda nao. Biblia inasema hivi, njia iendayo uzimani ni nyembamba. Kwa hiyo kitakachokusaidia na kitakachonisaidia kitu kimoja ni kukaa kwenye mkao wa maombi. Maombi ni silaha moja kubwa sana ya kushinda dhambi. Ndio maana nimekusomea kitabu cha Mathayo. Wakati Yesu hajaanza huduma, kitu cha kwanza alifanya, alikaa kwenye maombi siku 40. Haijalishi Yesu alikaa kwenye maombi siku 40, bado shetani alimwendea tu. Alimwendea tu. Shetani alimwendea tu. Haijalishi Yesu amekaa siku 50 kwenye maombi, bado shetani alimwendea tu. Haijalishi Yesu alikuwa anaomba, bado yeye mwenyewe aliomba maombi ya kumwambia Mungu asitembelee sababu ya yeye kuzaliwa. Unasema Emmanuel Tambwe, unasema nikasome kitabu cha Mathayo sura 26 mstari wa 39. Anasema, Baba, ikiwezekana kikombe hichi kiniepuke. Unajua maana yake? Maana yake ni kwamba Mungu, ninakuomba sababu iliyofanya mimi nizaliwe naona siwezi kuitembelea. Na kilichomsaidia Yesu ni kwa sababu pamoja na kwamba alikuwa anaongea, alikuwa kwenye mfumo na mkao wa maombi. Ndio maana kila wakati utasikia alikuwa anakwenda katika mlima wa Mizeituni anaomba. Kwa kitakacho kusaidia wewe ni kukaa kwenye maombi. Maombi yatakusaidia sana kushinda milango ya dhambi. Kwa sababu nimekuambia ukweli, kinachofanya watu wengi wasifanikiwe kwenye maisha ya kumtumikia Mungu ama kwenye safari ya kutimiza sababu ya wao kuzaliwa ni dhambi. Ni dhambi. Kuna huduma nyingi sana zilianzishwa na nguvu ya Mungu. Wachungaji wakaingia kwenye huduma na baadaye wakaingiwa na viburi, wakajiona kwamba wao ndio wenye makanisa, wakachukua nafasi ya Mungu. Na walipochukua nafasi ya Mungu, wengine wakaingiwa na tamaa ya pesa, wakawa wanahubiri Wakatumia madhabahu ya Mungu kuwadhulumu watu kwa sababu ya pesa na miujiza. Na ghafla Mungu akatoka kwenye hizo huduma. Na Mungu alipotoka kwenye huduma, wakajikuta Mungu mahali popote anapotoka kwenye huduma, kinachotendeka pale ni mapenzi ya mchungaji tu. Na hizo huduma zilikwenda mbali sana, zikafa. Wengine sifa ziliwaharibu. Hii mambo ya baba mwenye nyumba, baba mwenye nyumba, I don't like it. Baba mwenye nyumba ni Yesu tu. Bwana asifiwe sana. Ni dhambi. Shetani anatumia dhambi kuua sababu ya wewe kuzaliwa. Kuwa makini. Kitakachokusaidia, kitu cha kwanza, lazima uwe mtu wa maombi. Lazima ukubali kutesa mwili kwa sababu ya kulinda sababu ya wewe kuzaliwa. Kwa sababu sababu ya wewe kuzaliwa ni kubwa, na sababu ya wewe kuzaliwa inaweza kuwasaidia watu wengine, kama vile Yusufu alivyokuingia kwenye nyumba ya Potifa, na nyumba ya Potifa ikabarikiwa kwa sababu ya Yusufu. Pia sababu ya wewe kuzaliwa, ukitunza na kuhifadhi, ukimheshimu Mungu, sababu ya wewe kuzaliwa inaweza kufanya wengine wabarikiwe. Oh, haleluya, haleluya. Asante Bwana kwa neno lile la ajabu sana. Asante sana kwa neno lile la ajabu sana. Ninasema hivi, sababu ya wewe kuzaliwa itunze. Kwa sababu kama vile ambavyo Yusufu ama Joseph alifanyika kuwa baraka katika nyumba ya Potifa kwa sababu alikuwa anatembelea sababu ya yeye kuzaliwa. Vile vile ukitunza sababu ya wewe kuzaliwa, sababu ya wewe kuzaliwa inaweza kuokoa watu wengi. Kuna ndoa zitaponywa kwa sababu umeheshimu sababu ya wewe kuzaliwa. Kuna magonjwa watu wataponywa kwa sababu umeheshimu sababu ya wewe kuzaliwa. Kwa sababu tunapoongelea sababu ya wewe kuzaliwa, sio wewe unafaidika tu. Kuna watu wengi sana watafaidika utakapotunza sababu ya wewe kuzaliwa. Na kitu kimoja kinachofanya watu waharibu ama kuishi nje ya sababu kuzaliwa ni kwa sababu ya dhambi. Kwa sababu gani? Acha nimalizie na hili. Sikiza nikwambie. Sababu ya wewe kuzaliwa haikujitengeneza. Sababu ya wewe kuzaliwa ilitengenezwa na imetengenezwa na Mungu. Ndiye anajua sababu ya Emmanuel Tambwe kuwa duniani, anajua sababu ya Boniface kuwa duniani, anajua sababu ya wewe kuwa duniani. Sasa ili wewe usucceed katika hiyo safari, lazima uwe karibu na Mungu. Na maombi ni mfumo ambao unamfanya mwanadamu awe karibu na Mungu. Sasa shetani anajua mwanadamu akiwa karibu na Mungu kila wakati, kwa sababu aliye na sababu ya mwanadamu kuzaliwa ni Mungu. Na maombi ni mfumo ambao unamfanya mtu awe karibu na Mungu. Atahakikisha kila wakati usiwe na kiu ya maombi. Oh, glory to Jesus. Kwa sababu ukiwa mtu wa maombi, kwa tafsiri nyingine ni kwamba unakuwa karibu na Mungu. Sasa kwa Mungu ndio kunatoka sababu ya wewe kuzaliwa. Na ukiwa karibu na Mungu, kumaanisha kwamba utakuwa unaongea na Mungu, Mungu anaongea na wewe. Na ukiwa unaongea na Mungu, Mungu anaongea na wewe, utatunza sababu ya wewe kuzaliwa. Ndio maana Mungu, shetani anahakikisha anaondoa kiu ya maombi ndani ya watu. Nataka nikupatie tu picha na nguvu ya maombi, kwa sababu maombi ni sauti ya mwanadamu kwa Mungu. Oh, glory to Jesus. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Sasa anachofanya, anatumia mwili kuua nguvu ya watu kumtumikia Mungu. Ndio maana unaona ukisema tu ninafunga kesho, njaa inaanza hapo hapo. Unaanza kusikia njaa immediately. Lakini ukweli ni kwamba kuna siku umeshinda na njaa na hata usikii njaa. Kuna siku umeshinda bila kula na hata njaa usikii, unajisikia uko fine. Lakini jaribu kusema kwamba siku ya Thursday ninaingia kwenye kifungo, njaa itaanza Wednesday. Yaani una siku ya kufunga inafika, uko hoi, uko tabani. Kwa hiyo njaa inaanza hata kabla wewe kufunga. Kwa sababu gani? Kwa sababu shetani anajua maombi ni njia mojawapo inamfanya mtu awe karibu na Mungu. Awe karibu na Mungu. Na ukiwa karibu na Mungu, utamsikiliza Mungu anasema nini. Ukiwa karibu na Mungu, Mungu atakupa macho ya kiroho. Macho ya kiroho yatakusaidia kupambanua mambo yatakayokusaidia kulinda sababu ya wewe kuzaliwa. Ukiwa karibu na Mungu, Mungu atakupatia macho ya rohoni, atakupatia masikio. Kuna vitu hautasikia kwa sababu uko karibu na Mungu. Kwa sababu tumekaa kwenye dunia na nimesikia, nimesikia.
Nimesikia, nimesikia. Watu wanapoteza muda mwingi kusikia kutoka kwa wanadamu. Oh, nimesikia wiki hii fulani amefanya hivi. Oh, fulani amefanya hivi, fulani amefanya hivi. Lakini hawa ambao wanasikia kutoka kwa wanadamu, jaribu kuwauliza, je, kwa Mungu mmesikia nini wiki hii? Hawana cha kusikia. Kwa sababu gani? Wanapoteza muda mwingi, nimesikia, nimesikia. Na Wakristo wa leo wamejengwa, nimesikia, nimesikia. Kuna watu leo ni maadui, hawaongei, hawajagombana, lakini wanagombana tu kwa sababu nimesikia, nimesikia. Sasa jaribu kumuuliza huyu ambaye anasikia, okay, umesikia sawa, je, umesikia nini kutoka kwa Mungu? Hana cha kukwambia. Oh, ndio maana kuna faida kubwa ya kukaa katika maombi, kwa sababu ukikaa katika maombi utakuwa unasikia kutoka kwa Mungu. Na ukisikia kutoka kwa Mungu ni mlango mojawapo utakao kusaidia kushinda dhambi. Utakapokuwa unashinda dhambi, ile wewe kushinda dhambi, nguvu ya utakatifu itakusaidia kulinda kusudi ya wewe kuzaliwa. Itakusaidia pia hata kujua kama hujajua kwa nini ulizaliwa. Oh, glory to Jesus. Ndio maana ni lazima uwe makini na huduma yako. Lazima uwe makini na roho yako. Bwana asifiwe sana. Shetani anaangamiza roho za watu kupitia mwili. Acha nikwambie kitu kimoja. Mwili hautaenda mbinguni. Haijalishi wewe ni mtakatifu sio mtakatifu. Biblia inasema tutafananishwa, tutafanana na Yesu, tutabadilishwa, tufanane na Yesu siku hii ya mwisho tutakapokwenda kuishi milele katika nchi tuliyoahidiwa na Bwana. Kumaanisha mwili wa mavumbi tutauacha. Kwa hiyo shetani anatumia mwili, mwili uwe mtakatifu usiwe mtakatifu, mwili hautaona Mungu. Kwa hiyo kuwa makini, tunza roho yako. Tunza roho yako. Mwanadamu ni roho ya Mungu, ndio Biblia inasema. Tunza roho yako. Oh, hallelujah. Na kwa sababu ya watu wengi kukaa nje ya kusudi lililowafanya waishi, ndio maana unaona watu wanaona kuishi ni haki yao, kuzaliwa ni haki yao. Ni watu wangapi ambao ulizaliwa nao tarehe moja leo hawapo, wamekufa? Wengi sana. Ni watu wangapi ambao tumesoma nao kuanzia darasa la kwanza, wengine university, wengine sekondari, leo hawapo, wengine hawapo, wengine wako magerezani, wengine hawana miguu, lakini kwa neema ya Bwana wewe upo. Na kwa sababu watu hawajui sababu za wao kuishi, ndio maana unaona hata wanaona kuishi ni haki yao, kuzaliwa ilikuwa ni haki yao. Ni watu wangapi walipata mimba zikafa hata watoto wa kuzaliwa? Wengi sana. Tunza kusudi lililokufanya uzaliwe. Kwa maana hiyo, ukiishi nje ya kusudi, shetani ana nafasi kubwa ya kuini roho yako. Oh, glory to Jesus. Sasa Biblia inasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu wakinyenyekea na kuziacha njia zao mbaya na kutafuta uso wangu, mimi Mungu nitasikia kutoka mbinguni, nitawasamea dhambi zao. Sasa masikio yangu yatafunguka, macho yangu yataona. Katika Methali 8:17 anasema nini? Anasema kwamba nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Tamani kumuona Mungu. Sasa Biblia haiongelei swala la kumtafuta Mungu. Biblia inaongelea swala la kumtafuta kwa bidii. Kwa hiyo kuna tofauti kati ya kumtafuta na kutafuta kwa bidii. Na kwa sababu watu wengi wamekaa kwenye mfumo, ili waombe ni lazima mhubiri mkubwa ndiye aitishe maombi. Ili waombe ni lazima mhubiri mkubwa aje kwenye huo mji wao. Ndio maana watu wengi sana watakwenda jehanamu. Jifunze kuimarisha mfumo wa maombi wewe mwenyewe kibinafsi. Jifunze kuwa mwombaji wewe mwenyewe binafsi. Kuna watu wameweka mfumo wa maombi, yaani wao kazi yao ni kuombewa. Sikia nikwambie, Mungu hataki uombewe. Mungu anataka wewe mwenyewe uende mbele zake. Biblia inasema kwamba pazia la hekalu likapasuka, kumaanisha kwamba hatuna haja ya kupeleka mbuzi na kondoo kwa kuhani, kwa sababu dhambi ambayo Yesu alikuja kuifia kupitia damu ya Yesu, damu ya Yesu kwa sababu ina thamani, ilitupatia uhalali wa kumwendea Yesu na kukiendea kiti cha neema ili tupate rehema. Sasa ukikaa kwenye mfumo wa kuombewa utapata shida sana.
Sio vibaya kuombewa, lakini acha kuombewa kiwe kitu cha ziada. Jifunze kuomba mwenyewe. Na kwa sababu watu wengi wamekaa kwenye mfumo wa kutokuomba, ndio maana dhambi inakula watu. Maombi ni njia mojawapo itakusaidia kushinda dhambi, kama Yesu alipomshinda shetani wakati shetani amemtembelea jangwani. Jambo lingine la mwisho ninapofunga, watu wengi sana wanashindwa kuishi maisha ya kumpendeza Mungu kwa sababu shetani anatumia madhaifu yao kuwaua. Wanadamu wanatumia vyeo, wanatumia measurement kuua watu. Hakuna hata siku moja sikubali mwanadamu yeyote kama wewe kukufanya uishi nje ya kile ulichozaliwa. Kama ingelikuwa wanadamu, mimi nafuata maana wanadamu, mimi Emmanuel Tambwe nisingemtumikia Mungu na nisingekuwa nahubiri hivi. Lakini kwa sababu najua niliumbwa mimi, Mungu ndiye anajua sababu ya mimi kuzaliwa, nitamtumikia Mungu. Kuna wanadamu wanaweza wakanidharau, watu wanaweza kukudharau. Asili ya mwanadamu anaonaga nje tu. Ndio maana usijaribu hata siku moja kujidharau kwa sababu wanadamu wanakudharau. Biblia inasema hivi, ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Ukijidharau, hata ukienda mbele ya watu utakuwa unaona nakudharau. Lazima uwe imara katika Bwana. Na kitakachokusaidia ni udumu katika maombi. Maombi ni silaha moja kubwa. Maombi yatakupatia nguvu. Maombi nimekuambia ni mfumo ama ni system unaokufanya uwe karibu na Mungu. Ukiwa karibu na Mungu utasikia kutoka kwa Mungu. Ukisikia kutoka kwa Mungu, kusikia kutoka kwa wanadamu kutapungua. Na ukisikia zaidi kutoka kwa Mungu, utatembelea kusudi la Mungu. Utashinda dhambi. Kwa hiyo usijaribu hata siku moja kutumia background yako ikusaidie kufanya kazi ya Mungu ama kutokufanya kazi ya Mungu. Mungu hana mahusiano na background yako. Anaweza kutumia background yako kujipatia utukufu. Bwana asifiwe sana. Na kwa sababu watu wengi wako nje ya sababu iliyowafanya wazaliwe, hata kupata baraka inakuwa shida. Nakwambia ndugu yangu, nakwambia tena, ni ngumu sana kubarikiwa nje ya baraka, nje ya kusudi. Kilichobeba baraka zako ni kusudi la Mungu katika maisha yako. Sababu iliyokufanya uzaliwe ndio imebeba maisha yako. Tunza hiyo sababu, iheshimu hiyo sababu, iombee hiyo sababu, funga kwa sababu hiyo sababu, soma neno la Mungu kwa sababu ya hiyo sababu, na utaona matokeo. Ndio maana unaona watu wengi wana pesa lakini hawaishi kwa amani. Kwa sababu gani? Wengi wanafikiria kwamba sababu za wao kuzaliwa ni wao kuwa na pesa, kuwa na hela, kufanya kazi. Kazi ni mfumo wa mwanadamu ambao hata kama ungekuwa ufanye nini lazima ungefanya kazi. Watu wanasema eti tunafanya kazi kwa sababu Adamu alifanya dhambi. Sikiza nikwambie, hata kabla ya Adamu hajafanya dhambi, mwanadamu aliumbiwa kazi. Biblia inasema hivi, Mungu akamweka Adamu katika shamba la Edeni, ailime, itunze. Kulima sio kazi, kutunza sio kazi. Kwa hiyo unaona mfumo wa mwanadamu hata kabla hajafanya dhambi ulikuwa kufanya kazi. Oh, haleluya. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kwa hiyo sababu iliyokufanya uzaliwe, tunza sababu. Ndio maana somo la leo linasema nguvu ya maombi katika kushinda dhambi ili utumikie sababu ya wewe kuzaliwa. Kumaanisha kwamba nguvu ya maombi itakufanya ushinde dhambi. Ukishashinda dhambi, ni mfumo utakao kusaidia kulitumikia kusudi la Mungu. Ndio maana natakiwa kuwa mbali sana na dhambi. Wivu, kuna watu wana wivu.
Acha nikwambie my friend, acha nikwambie kitu kimoja. Acha nikwambie, aliye na listi ya watu kubarikiwa ni Mungu. Wivu hautakusaidia kitu chochote. Aliye na listi ya watu kubarikiwa ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo wivu hauwezi kukusaidia. Bwana asifiwe sana. Lakini watu wanaojitambua, wanaomheshimu Mungu, wanatunza sababu iliyokufanya wazaliwe. Na uweze kutunza sababu, lazima uwe karibu na Mungu. Na anasema mkinitafuta kwa bidii nitasikia. Bwana akubariki sana. Kwa hiyo ninakutia moyo mchana wa leo, usikubali mambo ya dunia kutoa sababu ya wewe kuzaliwa. Siku hizi watu wanashindana, nani ana pesa nyingi, nani ana gari nzuri, nani anavaa vizuri. Hatujaona watu ambao wanashindana kusoma Biblia. Na ni lazima utese mwili wako, utese maisha yako wakati mwingine kwa sababu ya kutunza kusudi la Mungu katika maisha yako. Na hakuna mtu ambaye anaweza kuja kutesa maisha yake kwa sababu ya kusudi lako. Ni lazima wewe mwenyewe ubebe msalaba wako, usacrifice kwa sababu ya kusudi la Mungu katika maisha yako, na utaona baraka za Mungu. Acha nikwambie ukweli, mimi nimeamua kutesa maisha yangu kwa sababu ya kusudi la Mungu katika maisha yangu. Kama kumtumikia Mungu ni kufa maskini, hata nife maskini. Lakini najua kitu kimoja, anasema na waheshimu watakaomtumikia. Na waheshimu tu kwa upako, hata kwa vitu vya mwili. Tumeona watu wengi tu walimtumikia Mungu na Mungu akawabariki. Waliheshimu sababu ya wao kuzaliwa. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye atakuja kutesa mwili wake kwa sababu ya kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Ni wewe mwenyewe utaamua kutesa maisha yako, kutunza sababu iliyokufanya uzaliwe. Tunza hiyo sababu. Acha nikwambie, mwanamke akaingia kwenye ndoa alafu baadaye akapoteza sababu ya kuwa kwenye hiyo ndoa, uhalali wa hiyo ndoa kupata divorce unapatikana. Kinacholinda ndoa ni sababu iliyokufanya uoe. Kinacholinda ndoa ni sababu iliyokufanya uolewe. Kwa hiyo kama sababu hiyo ikipotea na uko ndani ya ndoa, uhalali wa ndoa kuwepo unapotea. Kinachomfanya mwanamke alinde ndoa ni sababu iliyomfanya awe kwenye hiyo ndoa. Kinachomfanya mwanaume alinde ndoa ni sababu iliyomfanya aoe. Sababu ikipotea, uhalali wa ndoa kuwepo unapotea na divorce inapata nafasi. Kwa hiyo kitakacho kufanya uishi maisha ya ushindi ni kutunza sababu iliyokufanya uzaliwe. Sababu iliyokufanya kuzaliwa ikipotea, uhalali wa kumtumikia Mungu unapotea. Na hata ukimtumikia Mungu, utamtumikia Mungu ndani ya mapenzi yako, kwa sababu mapenzi ya Mungu yamebebwa na sababu ya wewe kuzaliwa. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Oh, glory to Jesus. Ukiona mahali popote divorce imetake over kwenye ndoa, ujue hiyo ndoa ilipoteza sababu ya watu kuoana. Thamani ya sababu ikipungua, na thamani ya ndoa inapungua. Thamani ya sababu ikipotea, na ndoa inapotea. Kwa hiyo unaona kinachotunza ndoa ni thamani, ni sababu. Kwa hiyo ni kuwa makini sana na sababu inayokufanya muoe mke wako ama huyo mume uolewe na huyo mwanaume. Kwa sababu kama leo unatumia sababu ya mwanamke kuwa na mwili mzuri, kuna wanawake ambao wakishazaa mwili inabadilika. Swali, kama ulitumia mwili ndio sababu ya kumpenda huyo msichana, alafu baadaye ukimuoa anazaa maumbile yanabadilika, utaendelea kutumia hiyo sababu kuwa na yeye? Oh, haleluya, haleluya. Kuwa makini sana. Ndio maana kuna hatari. Hata unapopata mchumba lazima uwe na sababu ya rohoni, sababu ya kimungu itakayofanya umpende huyo dada ili hata baadaye usimwache. Haleluya. Acha tuombe. Baba, kwa jina la Yesu tunasema asante kwa sababu ya neno lako. Asante kwa sababu umetufunza leo jioni. Umetufunza mchana, wengine ni mchana, wengine ni asubuhi, kutunza sababu yako, kutunza sababu ya sisi kuzaliwa. Ninamwombea mtazamaji wangu aliyeona kipindi hichi, mbariki na hata atakuona baadaye.
Wabariki kwa utukufu wa jina lako. Amen.